Habari, kwa majina naitwa Nicholas Simon. Leo tutakuwa na mahojiano au ni interview kati ya huduma ya Mwalusambo International Ministry. Ni huduma ambayo inajihusisha na uandishi wa vitabu, ufundishaji wa semina na makongamano tofauti tofauti, lakini pia utoaji wa ushauri kwenye maeneo tofauti, ndoa, biashara na vitu tofauti tofauti. Mshukuru Mungu tumepata nafasi nzuri ya kuwa na mwanzilishi wa huduma hii, ambapo tutakuwa naye kwa muda huu tukihojiana naye na kumuuliza baadhi ya maswali ambayo tunaamini kwa muda huu tutaenda kujifunza vitu vingi kutokana na namna ambavyo Mungu amekuwa akimtumia kwenye eneo la ualimu na mambo mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo nipende kukaribisha Dr. Zephaniah Mwalusambo. Karibu sana, tunaomba ujitambulishe na mtazamaji wetu aweze kukufahamu.
Nakushukuru sana ndugu. Kwa jina langu naitwa Zephaniah Mwalusambo, ni mchungaji wa kanisa la Pentecostal Holiness Association Mission Tanzania. Namshukuru Mungu pia nimekuwa na huduma ya walimu wa chuo cha Biblia kwa miaka kadhaa. Sasa hivi nimekuwa na huduma ya Mwalusambo International Ministry nikiwa hapa Uyole. Ofisi yangu iko katika jengo la Uwamu Saccos Mbeya. Huduma hii ambayo tunaendelea nayo imekuja baada ya uzoefu wa miaka mingi katika utumishi. Nimekuwa mwalimu wa chuo cha Biblia kwa zaidi ya miaka 25 na nimekuwa mchungaji kwa zaidi ya miaka 47. Nimekutana na changamoto nyingi, hasa baada ya kumaliza chuo changu cha Biblia cha TAG Arusha mwaka 75.
Tunashukuru sana Dr. Zephaniah Mwalusambo kwa kukubali na kutoa muda wako leo kuwa pamoja na sisi. Jambo la kwanza ambalo tunatamani kulifahamu kutoka kwako ni historia yako fupi kwenye masuala ya kihuduma. Nadhani hilo ni jambo mojawapo ambalo hata mtazamaji wetu anatamani kulifahamu. Karibu sana.
Nashukuru sana. Mimi namshukuru Mungu kwamba kiwokovu nimezaliwa katika nyumba ya Kikristo. Baba yangu alikuwa ni mtumishi, lakini wokovu hasa nilikuja kukutana na Yesu nikiwa shuleni, shule ya msingi. Ilikuwa ni mwaka wa 1969. Baadaye nimeendelea na Yesu, hatimaye mwaka 1973 nilijiunga na chuo cha Biblia cha Assemblies of God pale Arusha, ambapo nilisoma kwa miaka mitatu na kuchukua cheti cha diploma. Mwaka uliofuata mwaka 1976 nilianza utumishi nikifundisha mashuleni, shule za sekondari, neno la Mungu na katika vyuo. Lakini kuna kitu ambacho Mungu ninamshukuru mpaka sasa. Ule mwaka wa 76 na 77 nilipatikana na matukio mara tatu katika elimu yangu ya chuo cha Biblia ambacho nilikuwa nimeiva vizuri sana. Wakati nafundisha na kufanya huduma, siku moja nilitokewa na sauti baada ya huduma ya kuniambia, kwa nini umewadanganya watu? Ilikuja live, sauti live. Ilinitesa sana.
Kwamba hivi niwadanganya nini? Nilirudi katika masomo yangu, nimerudi katika notes zangu na vitabu vyangu, sikuona kitu ambacho nimekikosea.
Sawa, na kujazia hapo kuuliza, ilikuwa ni kipindi unasema unafundisha, ulikuwa ni mkoa gani ambao ulikuwa ukifanya hizo huduma za kufundisha na ilikuwa ni level zipi? Ilikuwa ni wanafunzi wa sekondari au vyuo?
Nilipoanza huduma yangu pale Iringa mjini, nilipata nafasi ya kupewa vipindi vya kufundisha neno la Mungu. Mojawapo ya eneo niliyokuwa nafundisha, nilikuwa na vipindi pale Iringa Girls,
Okay.
nilikuwa na vipindi Lugalo Sekondari, nilikuwa na vipindi Mkwawa.
Mkoa wa
Wakati huo ni high school, hakijawa chuo, lakini walikuwa wanaingia wanafunzi pale wanamaliza A level wanaunganisha na mwaka mmoja wa ualimu.
okay. Hiyo ni miaka ya
Miaka nimekuwepo pale kuanzia 76, 77 ndipo nilipokuwa nimeanza huduma.
okay.
Nimeanza 76 pale Iringa.
Sawa, sawa.
Na chuo kingine nilikuwa na vipindi ilikuwa ni Kleruu, ndio katika miaka hiyo.
Ah, okay. Sawa.
Katika kuendelea kwangu, siku moja sauti ilinitokea ya kuniambia umewadanganya watu. Sasa nikaanza kujiuliza, ilinipa shida sana, sikuelewa, mpaka nikawa na hofu namna ya kuendelea kufundisha. Nijaribu kujisahihisha, sikuona, nikarudi katika noti zangu, sikuelewa. Nikaendelea. Sauti hiyo ilipita muda, mwaka uliofuata 77 ilinitokea mara mbili.
Na sauti ilikuja umeanza kufundisha wakati ulikuwa umemaliza, umetoka kwenye chuo cha Biblia.
Nimehitimu chuo mwaka 75 cha Biblia, chuo cha Assemblies of God Arusha.
Chuo cha Biblia. Chuo gani na kutokea wapi? Okay.
Sauti imenitokea mwaka 76 na mwaka 77 nimepatikana na sauti hii kama mara mbili. Ilinitia shida sana. Nilianza hata kuogopa kusimama mbele ya watu, kwa kuwa nilikuwa sielewi kwa nini nimefundisha vizuri, lakini ninaambiwa nimedanganya watu. Hii ilinipa kurudi chini na kuanza kurudi upya katika kuanza kujifunza. Ile imani yangu ya kujiamini kwamba nimemaliza ikawa inaanza kupotea, ujasiri ulianza kuniondoka. Kweli nilianza kurudi upya kusoma na kumuomba Mungu, na huku naendelea kufundisha. Sasa masomo mengi magumu nikaanza kuogopa kuyafundisha.
Kama masomo gani? Unaposema masomo magumu.
Masomo magumu ambayo yalianza kunisumbua, ambamo hasa nilianza kupata shida, masomo yote yanayohusiana na unabii
Okay.
na masomo yote yanayohusiana na kitabu cha Ufunuo na unabii wote wa Agano la Kale. Huko ndiko nilikopata shida sana. Nikaanza kuwa na hofu ya kuendelea kufundisha, ikabidi nianze kujifunza upya. Niliendelea 78 kwa hofu sana, 79, 80, lakini nakumbuka mwaka 81 niliamua kuacha. Nikasema sitarudia kufundisha masomo kwa sababu yalikuwa yananipa shida. Nakumbuka eneo moja nimewahi kufundisha, niliporudi nyumbani nilikosa usingizi mpaka nilimuomba mchungaji niende kusahihisha somo langu. Na mahali semina, nilirudi nyumbani, nilipokosa amani juu ya somo nililofundisha, nilimuomba tena mchungaji nirudi kwenye hilo kanisa nisahihishe somo langu, kwa kukosa amani na usingizi kabisa kwamba nilichofundisha sio sahihi.
Ulienda kufundisha semina. Okay. Kwenye hilo hilo kanisa. Sasa ulitaka urudi ukasahihishe kitu cha kusahihisha ulikuwa ushakijua?
Nilikuwa
Ah, okay.
nimekishajua kwa sababu ni juu ya yale masomo ambayo nilikuwa naogopa. Nikifundisha masomo mengine nilikuwa sipati shida.
Hakuna da. Ila hayo unayoogopa.
Hayo ndio yalikuwa yananitisha, na sauti ndiko iliko nitokea mara tatu live.
Nadhani mtazamaji wetu anaweza pia akawa anatamani kama ambavyo mimi natamani kujua ni masomo yapi ambayo wewe ulikuwa unayaogopa. Kama umesoma chuo cha Biblia, umemaliza na umeanza kufanya huduma, tunaamini watu wengi wanavyomaliza vyuo vya Biblia wanakuwa wamepitishwa kwenye maeneo tofauti tofauti. Sasa ukituambia kuna masomo ulikuwa unayaogopa, tunatamani kuyajua.
Masomo haya kama nilivyotangulia kusema yalihusiana na unabii, na unabii wenyewe ni hasa swala zima kama vile kurudi kwa Yesu
Okay, kurudi kwa Yesu.
au nyakati za mwisho, ambalo katika chuo tulijifunza ni eschatology, masomo yanayohusiana yote kwa jumla na nyakati za mwisho.
Okay.
Sasa ukisema eschatology linahusu ndani yake kurudi kwa Yesu, linahusiana habari ya dhiki, linahusiana habari mambo ya vita vya mwisho vya dunia na kadhalika. Kuna mambo mengi hapo.
Okay.
Kwa hiyo huko ndiko kuliko kwa kumeanza kuleta shida.
Sawa.
Na masomo haya yalikuwa yamehusu, yana vitabu vyake ambavyo vinahusu hasa kwa somo la manabii katika Agano la Kale na kitabu cha Ufunuo katika Agano Jipya. Hayo yote kwa jumla yanahesabika kama masomo ya kinabii. Ndiyo yaliyo hasa nipa shida. Ingawa nikiwa chuoni nilikuwa nimeyaelewa vizuri sana. Mimi niliwahi kupata hata zawadi wakati wa kuhitimu kwangu, nilipata zawadi chuoni kwa mafanikio na kufaulu kwangu kuhusu masomo nilivyokuwa namaliza chuo, kwa sababu nilikuwa nimeongoza.
Chuoni.
Nakumbuka nilikuwa mtu wa pili. Tulipata watu wawili zawadi, mtu wa kwanza na wa pili.
Okay.
Kwa hiyo na zawadi hiyo ninayo mpaka leo.
Aise.
Nilipewa Biblia ya Kiingereza.
Okay. Hongera sana kwa zawadi nzuri.
Ndio.
Okay.
Sasa nilikuwa ninajiamini, lakini sasa nimbo katika utumishi nikajiona kama vile sikusoma.
Okay.
Ndipo nikaanza upya, nikasema Mungu nisaidie, nataka nianze kusoma upya na acha mambo ya kufundisha.
Kwa uliacha kufundisha
Mwaka 81 nimeacha kufundisha semina, hata kuingia darasani kwenye vyuo niliacha
kuanzia 81 mpaka
kuanzia 81. Imenichukua miaka 10 mpaka 91.
91.
Nilikuwa nikipata semina nilikuwa ninahakikisha nafundisha kitu chochote kisihusiane na nyakati za mwisho.
Okay.
Kisihusiane kabisa, nitafundisha. Lakini watu wakisema tufundishe kuhusu somo hili likihusiana jambo lolote na nyakati za mwisho au kurudi kwa Yesu, nilikuwa siko tayari.
Ndani ya miaka 10 yote.
Ndani ya miaka 10.
Ndani ya hiyo miaka 10 sasa humo katikati ulikuwa unafanya nini sasa?
Ndio.
Yaani miaka 10 ni mingi sana.
Miaka 10 ni mingi, kuanzia 81 mpaka 91.
Kitu gani sasa ambacho humo katikati uliamua kukifanya?
Nilitumia muda, sikurudi chuo.
Kurudi chuo?
Nilianza kusoma upya Biblia sana, kufuatilia masomo yote niliyosoma chuoni. Kusoma upya bila kutumia tafsiri niliyopewa, maana shuleni nilikuwa napewa tafsiri na kuandika. Nikaa nasoma, naomba kupata tafsiri nyingine nje ya zile notes zangu nilizoandika.
Okay.
Kitu cha ajabu, nilianza kuona vitu vingi, ni kama vile nilianza kupata maswali mengi mwenyewe. Nikaanza kusema kwamba mbona maswali haya nikiwa shuleni nilikuwa sipati hata ya kumuuliza mwalimu, nilikuwa naona kama nimeelewa. Sasa hivi naanza kupata maswali, hii ina maana gani? Hata yale niliyofundishwa nilikuwa nafikiri nimeelewa. Nilipoanza kusoma na kuomba mwenyewe nikaanza kupata maswali ambayo ningekuwa chuoni ningeanza kumuuliza mtu anieleze, lakini sina, ni mwenyewe. Nikawa nafuatilia, nilianza kugundua mwenyewe kwamba kuna makosa mengi sana ambayo sio, hatuendi sawa na Biblia.
Okay. Okay.
Baada ya kufanya uchunguzi huo na kusoma, kwa kweli muda mwingi nilitumia kusoma sana Biblia. Kwa mfano vitabu vingine kama vile kwa mfano vitabu kama Daniel. Siwezi kukumbuka nimesoma kile kitabu cha Daniel mara ngapi, na hasa ni sura ya 6 mpaka 12. Nadhani nilisoma hata mara 20 nilifika.
Una
Kusoma unarudia, unatafakari, unafika mwisho unaanza tena. Kila naporudi nakuta vitu vipya. Kitabu cha Ufunuo nilisoma mara nyingi, hata siwezi kukumbuka nilisoma mara ngapi. Kwamba hapa Kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwa hiyo baada ya 91, mwaka 92 niliamua kusema sasa ninaweza kusimama. Nimejifunza vya kutosha, nina uhakika wa kusimama kufundisha na nina uhakika wa kujibu maswali.
Baada ya miaka 10.
Baada ya miaka 10
Okay.
ndipo nilipoanza sasa kupata ujasiri hata wa kusimama. Mtu akisema tufundishe kuhusu kurudi kwa Yesu, tufundishe kuhusu dhiki, tufundishe si kuhusu mambo hata mambo ya Daniel, unabii wa Daniel na mambo kadha. Sasa nilianza kupata ujasiri.
Ulipoanza kufundisha, ile hali ya kukosa amani iliendelea au ilipotea?
Ndio. Ilipotea kabisa.
Na mwitikio wa watu ambao ulikuwa ukiwafundisha walikuwa wanauitikieje? Kwa sababu tunatamani kujua hapo walikuwa wanaitikieje.
Ninapoanza kweli makanisa kila nilipokuwa napata huduma katika makanisa mengi, nilikuwa sina ujasiri sana wa kuingiza somo kama lilivyo. Nilikuwa naingiza vipande. Nafundisha lakini siwezi kuingiza kitu chote kamili kwa sababu naogopa kuwachanganya. Kama mimi nilichanganya nilikaa darasani. Sasa watu nao wafundisha hawajakaa darasani, ukipeleka jambo kama lilivyo ni rahisi kuwachanganya. Kwa hiyo mara nyingi katika mahubiri yangu, katika semina zangu, ninapopata vipindi, nilianza kwa njia ya kuchomekeza vipande vidogo vidogo. Na katika vipande vidogo vidogo hivyo vikawa vinaibua maswali mengi. Lakini nilikuwa na uwezo wa kuyajibu vizuri kwa sababu vile vipande navyo vidokeza vidogo, huku nyuma nimesoma, nimetafiti sana. Kwa hiyo hakuna swali ambalo liliweza kunisumbua.
Okay. Na watu walipokea vizuri.
Na watu, upokeaji umekuwa ni changamoto kwa sababu vitu vingi ambavyo vimo katika Wakristo wamejifunza miaka na miaka. Wengine wamezaliwa wanayasikia, wamekuwa tangu wameokoka wanayasikia. Sasa kumgeuza mtu kwenye kitu alichokisikia mara nyingi, kumgeuza kwa siku moja imekuwa ni changamoto. Lakini kitu ambacho nimshukuru Mungu ni kwamba kila nilipofundisha watu walinielewa, na maswali ambayo nimekuwa nikipata yalikuwa ni aina moja maeneo yote. Napata maswali ya aina moja kwamba unachofundisha tunakielewa tena kiko sahihi, lakini kwa nini wengine hawana, wewe uko unayo peke yako? Ndio maswali hayo hayo. Ni mara chache sana nimepata maswali ya kwamba unachofundisha sio kweli. Ni mara chache.
Okay.
Ni kwa watu wale wasiotaka kusikia kufuata, wameshikilia itikadi za imani zao. Lakini wale waliofunguka mioyo kunisikiliza wote, asilimia kubwa, labda ningesema 90%, maswali yanafanana. Hawaulizi kupinga kwamba unachosema ni uongo. Wanasema tunaona kuna ukweli, ila kinachowasumbua, mbona maswali haya ni mageni, mbona wengine hawafundishi, unafundisha peke yako?
I see.
Ndio changamoto. Hata na vitisho, wengine wakawa wanaogopa kunikaribisha, wanaona kama nawaletea kitu kipya, lakini mkianza kujadiliana hawana hoja hata moja.
Okay.
Hawana hoja hata moja.
I see.
Ila wanaogopa kufanya mabadiliko.
Shukrani sana.
Asante.
Tunashukuru sana kwa majibu mazuri kwenye historia fupi ya tangu umeanza huduma na mpaka sasa.
Asante.
Kwa maelezo ambayo tumeyapata hasa kwenye historia yako, yanaonyesha itikadi za watu zimekuwa ni sababu ya kufanya kutokupokea vitu vipya. Na hii inatokana na uelewa wa mtu na mtu hasa kwenye kuchukulia mambo. Swali ambalo nataka nikuulize ni kwa nini mambo mengi ya uongo ndo yameenea sana ukilinganisha na masuala ambayo ni ya ukweli? Yaani hii ikoje kutokana na uzoefu wako kwenye huduma kwa muda wote huu ambao umekuwa nao? Kwa nini vitu vya uongo ndo vimekuwa kama vya ukweli na vile vya ukweli havifahamiki, na vinavyoanza kufahamika watu wengi kidogo kupokea imekuwa ni changamoto?
Kuna vitu ambavyo nimevigundua labda kwa namna mbili au zaidi, kwa sababu Ninakumbuka hata nilipokuwa chuoni nikisoma chuo, wachungaji wengi waliokuwa wanakuja pale chuoni walikuwa wanakuja na misimamo yao wanayofundisha huko makanisani. Wakifika pale chuoni pale walikuwa wanakuja kama kugeuzwa kwamba hiki sivyo, ukweli ni huu. Kwa hiyo ilikuwa inakuwa ni kazi ngumu sana. Kwa mfano, wachungaji wengi waliokuwa wanakuja hata ndani ya makanisa yetu ya Kipentekoste, hata ya Kiassemblies, waliokuwa wanakuja chuoni, walikuwa wanakuja chuoni wakijua kwamba wana misimamo ya kwamba Yesu akija kanisa halitapatikana na dhiki. Walikuwa wanajua kwamba kanisa itapita katika dhiki. Wakifika chuoni wanasema hapana, kanisa haliwezi kupita kwenye dhiki. Kwa hiyo wanakuja kugeuzwa kwenye chuo
Iko ni chuo kipi?
cha Assemblies na vyote na pamoja na vyuo vingine.
Okay, sawa. Okay.
Sasa baadaye nilipoanza kufuatilia niligundua jambo hili kwamba kabla ya vyuo kuenea ya Biblia kulikuwa na mambo mengi yaliyokuwa sahihi ndani ya imani za makanisa yamekuja kugeuzwa ndani ya vyuo. Kwa mfano, nitaeleza, wengine watanielewa jambo hili, lakini ndivyo lilivyo. Kwa mfano, kuna waanzilishi wa masomo mengi ya vyuo, mitaala ya vyuoni, mitaala iliyowekwa katika vyuo vya Biblia yalianzishwa tu na mtu kulingana na ufahamu wake na kiwango chake cha ufahamu wa kibiblia. Waliweka viwango kwamba somo hili litakuwa hivi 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 hivi, na mafundisho yale yakawekwa ndani ya vitabu, ndani ya mitaala na kuanza kutumika katika vyuo. Lakini kwa uhakika naamini wale watu wangekuwepo leo wangekuwa wamebadilisha vitu vingi na wao, kwa sababu ufunuo huwa unakuwa kadri unavyopata elimu ya Biblia na kadri unavyoendelea, ufahamu na ufunuo wa Mungu pia unakuwa.
Unaongezeka, okay.
Kwa kuwa waliyaweka ndani ya maandishi na ndani ya mitaala, hakuna mtu anayeweza kurekebisha.
Hakuna mtu anayeweza,
Kurekebisha iko ndani ya mitaala, nani atarekebisha?
na wengi walioandika pia hawapo.
Hawapo, walishaondoka.
Okay.
Kwa hiyo ile mitaala yao na masomo yao waliyoweka ya msingi ndio tunaendelea nayo. Wale walioweka walishakufa, wengine tunarithi. Kwa sababu tunarithi sasa, tunarithi kile kilichoandikwa. Hakuna mtu anayeweza kufanya utafiti akaweka kitu cha nje cha pembeni cha yale yaliyowekwa. Sasa ukiangalia katika mitaala na masomo mengi tulionayo katika makanisa, nilianza kufuatilia mengine yana karne mbili
Karne mbili
mbili, yani miaka 200, masomo mengine yana miaka 300 nyuma, mengine miaka mpaka karne 500,
nyuma. Okay. Miaka 500.
500 waliandika, ndio yanayotumika sasa.
Kuna watu waliandika
Na ufunuo wa neno la Mungu wa kipindi kile na sasa kuna tofauti kubwa. Mtu aliandika kutokana na kiwango chake cha ufahamu. Leo unakuwa na kiwango chako cha ufahamu, unaandika ndivyo kitakavyotumika miaka 500 ijayo. Ndio vitu vinavyotokea. Kwa hiyo tunafundisha vitu ambavyo ukisoma unajua huyu mtu alijitahidi sana kufikia hapa, lakini kuna hiki hakukielewa, kuna hiki hakukielewa. Nimejifunza sana kanuni za kufasiri Biblia. Shuleni au vyuoni kuna somo linaitwa kanuni ya kufasiri Biblia. Tulijifunza, lakini halitumiki. Ila ukienda shuleni lipo somo kanuni mnajifunza, lakini katika matumizi makanisani watu hawafundishi kwa kutumia kanuni, wanaenda hivi.
kanuni.
Ukimuuliza shuleni au chuoni kwa kulikosoma kulikuwa na somo la kanuni za kufasiri Biblia, anasema ndio. Lakini anavyofundisha huko kwenye huduma hatumii kanuni. Ndio kitu ambacho kilianza na mimi kunishangaza. Sasa wenzetu walioandika masomo mengi hawakutumia kanuni. Ukienda kikanuni kwamba kanuni hii inasema hivi. Kwa mfano, kanuni moja wapo inasema usiweke fundisho Ndani ya kanisa juu kuhusu andiko ambalo ni moja halina reference. Kuna andiko moja tu halina reference. Katika Biblia tunaita maandiko tata. Hayo yanaandikwa maandiko tata. Ukijenga fundisho juu ya andiko hilo utaleta vikwazo vingi sana.
Mfano,
Sasa maandiko kama hayo ndiyo yanayoleta shida.
okay.
Sasa unakuta mtu anaweka fundisho lakini hilo fundisho halina reference.
Tunatamani kujua kwa sababu inaonekana yako mengi. Kwa mfano, tupe mfano labda andiko lipi ambalo watu wanalisimamia na ni moja na wameweka fundisho hapo.
Yako mengi. Labda nisitoe kwa mfano, naweza nikatoa mfano mmoja wa kule nyuma. Wazazi wetu waliotangulia kule walikuwa wanafundisha sana habari za kurudi kwa Yesu, kwa sababu Biblia inazungumza sana habari ya kurudi, ina maandiko mengi katika manabii hata na katika Agano Jipya.
Kwa Yesu.
Lakini baadaye kimezuka kitu kingine kinachoitwa unyakuo.
Unyakuo ni neno ambalo limekuwa ni neno la kawaida sana ambalo limetawala.
Unyakuo ndio limetawala. Ukichukua Biblia, chukua concordance, tunaita itifaki inayoonyesha maandiko yote. Ukitafuta neno kurudi kwa Yesu unakuta maandiko mengi. Yesu atarudi, Yesu atakuja, Yesu atarudi, yako mengi. Ukizungumza juu ya unyakuo au kunyakuliwa, Biblia nzima ina andiko moja. Biblia nzima, nenda kwenye itifaki, ni andiko la Tesalonike 4:16 linazungumza habari ya kunyakuliwa. Yale maandiko mengine ya kurudi kwa Yesu yanavyofafanua, watu hawayashughulikii wala hawayafundishi wala hawayajui. Wanashughulika na andiko moja la kunyakuliwa ambalo hata reference zake huwezi kuzipata.
Okay.
Sasa linaleta ukirudi kwenye kanuni kwamba kwa nini ili halina ufafanuzi wa kutosha, ni kwa sababu limevunja kanuni. Kanuni inasema usiweke fundisho kwa andiko moja, na mafundisho ambayo yamejengwa kwa andiko moja yana maswali mengi sana. Kila unapofundisha utapata maswali mengi na utakosa majibu.
Kwa mfano natamani kufahamu, hata mtazamaji atakuwa anatamani kufahamu kwenye hili andiko moja labda hilo la unyakuo, maandiko mengine kama umesema limevunja kanuni, hilo limekaaje kaaje?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa sababu nahisi mtazamaji wetu anaweza akawa anatamani kujua kwa uzoefu wako na namna ambavyo umekuwa ukifuatilia kanuni za kutafsiri Biblia, hiyo kesi ikoje?
Sawa. Mfano ni huu. Neno hili liliandikwa na Paulo. Paulo alikuwa anafundisha kanisa la Tesalonike. Alikuwa tunaangalia, unasema kitu kikubwa ni lile somo linahusu nini. Somo la Paulo kwa Wathesalonike lilikuwa ni somo kuhusu mwisho, Yesu atakapokuja tunafanya nini. Alitumia neno tutanyakuliwa.
Tutanyakuliwa.
Lakini alikuwa anafundisha ni somo la kuhusu siku ya mwisho. Alitumia neno tutanyakuliwa kumlaki Bwana hewani. Ni Paulo huyo huyo anafundisha kanisa la Wakorintho, anafundisha somo hilo hilo la mwisho wa dunia, Yesu atakapokuja tutafanya nini? Hasemi tutanyakuliwa, akasema tutabadilishwa.
Sawa.
Kufumba na kufumbua tutakuwa tumebadilishwa. Na alikwenda kufundisha kanisa la Kolosai. Akienda kufundisha kanisa la Kolosai somo hilo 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 la kurudi kwa Yesu, anatumia neno tutabadilishwa.
Somo hilo hilo
Yesu akija tutabadilishwa.
tutabadilishwa. Kwa tutabadilishwa, tutanyakuliwa.
Kwa Tesalonike tutanyakuliwa. Kwa Korintho anafundisha somo hilo hilo tutabadilishwa. Anaenda kwa Kolosai anafundisha somo hilo hilo Tutabadilishwa. Anaenda kwa Warumi, anafundisha somo hilo hilo, anasema tutafunuliwa.
Okay.
Sasa unakuja unaweka, je, kuna watu watafunuliwa Yesu akija? Alafu kuna wengine watabadilishwa, alafu wengine watanyakuliwa. Je, hapa alikuwa anafundisha ni masomo mawili au ni somo moja? Unapogundua kama ni somo moja, kanuni inasema lazima upate kini ni kitu gani. Unajua kwamba sasa unapata ni hizo ni reference. Kumbe kuna kunyakuliwa, kuna kubadilishwa, kuna kufunuliwa. Yote inazungumzia ni kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Sasa kunyakuliwa kama ni kitu kimoja, kunyakuliwa maana yake nini? Anaposema tutabadilishwa, anasema tutabadilishwa kwa ghafla, kufumba na kufumbua. Tutakuwa tumebadilishwa. Tunabadilishwaje? Ni kwamba tutabadilishwa ghafla, kufumba na kufumbua, kutoka katika hali ya mwili kuwa katika hali ya roho. Yaani kufumba na kufumbua tutakuwa hatupo kama tulivyo.
Okay.
Ndio maana yake. Ukitaka kuchukua tena hilo neno, Paulo huyo huyo katika Wakorintho wa pili sura ya 12 anazungumza habari, anasema kuna mtu mmoja ambaye sijui kama alikuwa katika roho au katika mwili, ametumia mafumbo hayo, alinyakuliwa, lakini alikuwa anaeleza habari ya ushuhuda wake Bwana alivyomtokea na kumpa maono ya mbinguni. Anajieleza yeye, lakini ameeleza kwa mafumbo kana kwamba anasimulia habari ya mtu mwingine, lakini alikuwa anasimulia ushuhuda wake mwenyewe. Anasema alinyakuliwa mpaka mbingu ya tatu. Swali linakuja, je, Paulo aliondoka hapa duniani akanyakuliwa kaenda kupanda kule mbingu ya tatu? Hapana, alichukuliwa katika roho. Alikuwepo, lakini roho ilitoka. Kutoka katika mwili, unapokuwa katika roho umenyakuliwa kutoka ndani ya mwili, unakuwa sasa katika roho. Na ukimalizana na Mungu unarudi katika mwili. Kwa hiyo neno la kunyakuliwa sio kubebwa mwili huu kuruka kwenda juu. Kunyakuliwa maana yake ni mabadiliko. Kwamba mwili, Paulo anasema mwili huu hauwezi kurithi mbingu. Nyama hizi haziwezi kwenda mbingu. Ni lazima tubadilishwe. Kufumba na kufumbua tumebadilishwa. Anapoeleza Wathesalonike anatumia lugha nyingine. Tutanyakuliwa. Kunyakuliwa kunakosemwa hakuwa na maana ya kunyakuliwa miili hii iende juu ipotee. Tutanyakuliwa kwamba hatutakuwepo tena katika mwili. Sasa watu, hii unapataje maana hii? Unapata maana kwa kulinganisha ili upate reference hizi na upate kitu. Lakini unapokuwa na andiko moja ambalo halina msaada wa kulinganisha huku na huku na huku, unaanza kutumia akili. Ndio maana watu wengi wanaamini kwamba miili hii tutanyakuliwa, tutaenda huko juu mbinguni, tutaingia huko, alafu tukifika mbinguni tutakwenda kama tulivyo, tutaanza kutembea tembea kule juu. Kwa kuwa wana mawazo ya kwamba ni miili itakayonyakuliwa.
Wengine wanasema tutakula na nyama.
Kwa hiyo tutafika huko mbinguni na miili yetu, tutaanza kutembea tembea kule.
Aise.
Lakini unapolinganisha maandiko zaidi ya moja, unajua kumbe aliposema kunyakuliwa alikuwa na maana ya kubadilishwa.
Okay.
Kumbe aliposema alinyakuliwa kwenda juu, yeye hakunyakuliwa, alikuwepo. Kumbe alikuwa na maana alitolewa katika mwili akawa katika roho.
Watu wanaweza kupata, tunaweza tukapata maswali mengi kwa sababu kwa vile ambavyo tumefundishwa tangu tukiwa wadogo, kwa kila mtu alivyo, kila mtu anajipanga kwa ajili ya unyakuo.
Ndiyo. Sawa.
Sasa ukielekeza hicho unachokisema, nafikiri kila mtu anayesikiliza anapaswa kuwa na utulivu kichwani kwanza ili aweze kuelewa vizuri, kwa sababu yani ni kama vile ambavyo kitu chochote ukishakiwekea misingi tangu chini, pale ambapo unaingiza kitu kipya inakuwepo shida kubwa sana.
Sawa. Kuna shida.
Na shida iliyopo si kwa sababu ya neno, ni kwa sababu ya mazoea. Neno liko wazi, ila mazoea yakijaa, unajua mazoea yakijaa, hata kitu, hata uongo ukizoea muda mrefu unageuka unakuwa ni ukweli.
Kweli.
Sasa kanuni zinavyogoma, Biblia inasema, Biblia inapogongana lazima uwe ujue umekosea. Tunatoa mfano mmoja kwamba ukiwa na chupa na mfuniko wake, unapofunga, unapoukalisha vizuri, unafunga, unajifunga vizuri tu, hauna shida. Ukikosea kuukalisha, meno yakapishana, utashindwa kufunga na utadhani sio mfuniko wake, kwa sababu unashindana.
Psha.
Kanuni Biblia ukiona inagongana, sio Biblia ilikosea, ni wewe unayefunga, unaotengeneza, umeweka vibaya. Biblia haijakosea, ila wewe ndio kuna mahali umekosea. Unaweza kusema huu sio mfuniko wake. Hapana, ni mfuniko wake, ila wewe umeshaweka vibaya.
Ndiye ambaye okay.
Mfano, kwa nini naeleza kama hivi? Biblia hiyo hiyo inasema, au niseme Biblia, niseme mhubiri. Ni mhubiri huyo huyo anasema mbinguni hakuna vilio, mbinguni hakuna njaa, mbinguni ni kufurahi. Ni mhubiri huyo huyo. Ni mhubiri huyo huyo anasema mbinguni tutakula, mbinguni tutalia machozi, Bwana atatufuta machozi. Sasa unaanza kumgeuza, unamwambia kama mbinguni hakuna njaa,
Hakuna vilio.
hakuna vilio, tutakuwa tunafutwa machozi ya nini? Tutakuwa tunakula nini? Unakuta ni kama anajichanganya mwenyewe. Anajichanganya kwa sababu yale mafundisho hayapo kwenye kanuni. Au unamwambia mtu, unasema mbinguni ni kule juu ambako tutakwenda, tutanyakuliwa, tutaenda kule juu kukaa huko juu, na Mungu yuko juu. Alafu hapo hapo unageuka tena, unawaambia watu Yesu yuko hapa, Mungu yuko hapa. Sasa mbona umetoka kutuambia yuko juu?
Sasa hivi yuko hapa.
Sasa hivi tena unatuambia yuko hapa. Sasa mbinguni ni wapi? Kwa nini najichanganya? Ni kwamba hayo maneno hatukai kwenye kanuni. Hawezi kuwa juu alafu ghafla unaambia yuko hapa. Ametokaje kule juu amekuja hapa? Mara unageuka hapo hapo unaambia unajua Mungu yuko ndani yako. Sasa unamuuliza kama Mungu yuko kule juu, tena unaniambia yuko hapa anatembea, tena unaniambia yuko ndani yako.
Kwa nini umeniambia hivyo?
Sasa mbinguni ni wapi? Kwa nini nachanganya? Hatutumii kanuni.
Okay.
Kwa hiyo unapokosa kanuni unakuta unajigonga. Sasa mara nyingi tunapohubiri hatuulizwi maswali.
Au utaratibu wa kuuliza maswali kanisani kidogo haujakaa vizuri sana.
Sasa maswali, lakini mimi nimekuwa mwalimu. Kama unafundisha na unafundisha unajibu maswali, kuna vitu ambavyo wahubiri wanavisema, wangekuwa wanaulizwa maswali wasingezuia kuvisema.
Nahisi utaratibu ungebadilika kidogo.
Ungebadilika. Huwezi kusema vitu ambavyo huna hata majibu.
Watu
Majibu huna, lakini
aise.
unajisemea tu.
Shukrani sana dokta. Kweli kweli haya masuala ya kiroho yanahitaji utulivu ili kuweza kuyajua vizuri.
Ni kweli.
Sasa swali mojawapo ni kwamba hasa kwenye hili ambalo umetoka kulisema, utaratibu, yani masomo mengi ya uongo yameenea kwa sababu vitu vingi watu wamevizoea kutokana na wamevikopi.
Wamevikopi.
Nimeona vitabu vyako hapa dokta, nikafikiri kwamba kwenye hicho ulichokuwa unakisema, nilitamani nipate evidence nzuri kabisa. Nimeona vitabu hapa, evidence inaweza ikaweje? Kwa mfano unasema vitu vingi watu wana copy vilivyokuwepo miaka mingi, karne nyingi nyuma, bado wanaendelea navyo mpaka sasa hivi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naomba maelezo hapo kidogo.
Labda mfano mmoja nitumie Biblia. Tuna Biblia,
Tukikiweka hivi ili kionekane kule mbele.
kuna Biblia ambazo zipo. Biblia kwa mfano, Biblia hii inaitwa hii ni NIV. Ni Biblia ya Kiingereza inaitwa Study Bible.
Bible.
Kuna DEC Study Bible, NIV Study Bible, kuna Revised Study Bible. Biblia ziko, kuna Geneva Study Bible zipo. Sasa Study Bible ndizo zinazotumika sana katika vyuo hizi Biblia. Na sio vyuo tu, hata wasomaji wengi wahubiri wengi, wachungaji wengi, wahubiri wengi hawapendi kununua Biblia za kawaida, wanapenda kununua Biblia za Study Bible.
Okay.
Kwa sababu Study Bible ni kwamba imetengenezwa na watu. Biblia ipo siku zote, lakini kuna watu wenye uwezo mkubwa wametengeneza hizi Biblia study. Hata baadhi ya makanisa wametengeneza Study Bible. Kwa mfano TAG wanazo Biblia zao,
Uko nayo hapa moja
nadhani Kiswahili, kuna Kiswahili, lakini ninayo naifahamu Biblia moja inaitwa DEC Study Bible, imetengenezwa na Assemblies ya Kiingereza, na watu wengi wanazo hizi.
ya Kiswahili. Okay.
Na hizi Biblia zinatumika sana katika vyuo, na wahubiri wengi wanapenda kuzitumia hizi Biblia Study Bible. Maana yake Study Bible ni kwamba ni Biblia ya kujifunzia.
Sawa.
Sasa unajifunziaje? Biblia hii inachukua maandiko nusu. Ukifika nusu hapa, huku chini ni tafsiri ya maandiko unayosoma juu. Kwa hiyo kila sura unapokwenda unasoma Biblia iko juu, huku chini ni tafsiri ya yale unayosoma.
Nusu.
Biblia nzima iko hivyo. Biblia juu, tafsiri chini. Biblia juu, tafsiri chini.
Sawa.
Kwa hiyo zile tafsiri nani ameweka? Ni yule mtu ambaye alipata ufunuo na akawa na uwezo akatafsiri Biblia yote kwamba mistari hii ina maana hii, mistari hii ina maana hii, mistari hii ina maana hii. Kwa hiyo watu wanaposoma hawana shida ya kutafuta maana, hawana shida ya kutafuta ukweli uko wapi. Ukweli uko hapa hapa, unasoma hapo unapata ukweli hapa. Kama alikosea yule aliyeandika, wote mmekosea.
Yule aliyeandika. Okay.
Kama alikuwa na maono mafupi yule aliyeandika hizi tafsiri, wote mna maono mafupi hayo hayo.
Wote.
Ndio maana uongo umeenea,
Okay.
kwa sababu kama kuna kitu alikosea au aliona vibaya, wote
Wote. Ukitokea ukataka kurekebisha.
ukitokea unakuwa rekebisha, wewe unakuwa nabii wa uongo
Okay.
au mwalimu wa uongo, kwa sababu vimeandikwa. Na kuna Wakristo wengi wanasema hicho unachokisema mimi nimekiona kiko ndani ya Biblia. Sasa hawajui tofauti ya Study Bible, kwamba Biblia Study Bible ina mambo yote. Kuna Biblia na tafsiri. Tuna Biblia nyingi za Kiingereza. Kwa sasa hivi, kwa bahati, kwa miaka mingi hatukuwa na za Kiswahili, lakini sasa hivi tunayo ya Kiswahili imejitokeza miaka ya karibuni.
Hii ni
Ni Biblia ya mafunzo.
Biblia. Okay. Ni kama hii Bible.
Bible.
Okay.
Hii imeandikwa Kiswahili, ni Biblia ya mafunzo. Mtindo ni ule ule.
Okay.
Unasoma Biblia, chini tafsiri.
Hii tafsiri yake ina utofauti na hii
Zinafanana.
au na yenyewe ni kukopi kutoka huku tena?
Wametafsiri kutoka hizi.
Ah, okay. Sio vitu vipya.
Ni sasa kuna baadhi zinatofautiana.
Okay.
Kwa sababu kama kwa mfano ukichukua kama kanisa labda Anglican au mimi ni Pentecost. Kwa mfano nikitumia aliyeandika labda awe ni Pentecost, ametumia uwezo wa kuandika kuchukua Biblia, kwa sababu Biblia haandiki, anaichukua kama ilivyo hivyo, ila anaiweka, ana tafsiri zake.
Kwenye tafsiri.
Kuna tafsiri ambazo zinalenga madhehebu
Ah, okay. Kwa hiyo ukiichukua hii hiyo ya Study Bible,
iliyotengenezwa labda na TAG, utazikuta tafsiri za TAG humu nyingi,
Ukichukua iliyotafsiriwa labda na Waruteri,
utakuta tafsiri za Waluteri ziko nyingi zinatofautiana
okay, kwa zinatofautiana kwenye tafsiri, sio kwenye Biblia.
kwenye Biblia inabaki vile vile.
Ah, okay. Sawa.
Sasa hizi study Bible au Biblia za mafunzo Zimeeneza sana mafundisho ambayo sio sahihi, kwa sababu mafundisho yaliyomo humu mengi ni ya mtu, na mtu wa kwanza kuandika Biblia hizi simkumbuki sana jina, nakumbuka kulikuwa na tafsiri Study Bible moja ilikuwa inaitwa mpaka sasa inapatikana, inaitwa Scofield. Scofield. Mtu wa kwanza kutafsiri na kutengeneza Biblia alikuwa ni Scofield. Mawazo yake yote anayaweka hapo. Ndipo baadaye zikaanza kutoka na nyingine kama nilivyokuambia, hii ni NIV Bible Study Bible, kuna Geneva nayo hapa ndani kwenye ofisi yangu inaitwa Geneva Study Bible, kuna kadhalika kadhalika Revised Study Bible, wanazitafsiri. Sasa unapotumia hizi Study Bible ni mawazo ya mtu aliyoyaweka. Kama ni miaka 100 iliyopita alikuwa na mafunuo hayo akayaweka humu, wote tutafuata hayo.
Ukiweka kitu tofauti.
Ukiweka tofauti, we unaonekana ni mwongo. Ndio maana kanisa limeingia mahali pabaya
Okay.
na mafundisho yameenea. Kumwambia mtu kwamba hiki kitu kimekosewa hawezi kukuelewa kabisa, na yameenea kasi kwa sababu yako ndani ya Biblia. Na hizi Biblia huwezi kuwakuta walimu wanafundisha chuo cha Biblia hawatumii hizi Biblia. Watu wanatumiaga hizi Biblia.
Okay. Nadhani walimu watakuwa wanazifahamu vizuri.
Wanazijua.
Shukrani sana Dokta kwa maelekezo na ushauri ambao umeendelea kuutoa, japo swali hili ambalo nakuuliza saa hizi ndo lilikuwa lina dili zaidi na ushauri, kwa sababu kuna vijana lakini kuna watu wazima wengi ambao wamekuwa wakijipanga na wakiwa wanatamani wawe wachungaji, walimu, wainjilisti. Ushauri wako hasa ukoje? Ila hasa kwa vijana ambao wamekuwa na ule moto wa kutaka kuwa wachungaji, walimu, unaweza ukawashauri kitu gani?
Ushauri wangu kwa wale wanaoingia kazini, ninapenda kuwashauri kwamba elimu ni muhimu sana. Elimu ni muhimu sana, lakini elimu inahitaji pale tunapewa maarifa. Ni kama vile fundi anapokwenda kujifunza useremala, anafundishwa namna ya kutengeneza meza, namna ya kutengeneza kiti, lakini namna ya kuboresha meza iwe nzuri namna hii, kiti kiwe kizuri namna hii, hata kufundisha fundi hata kufundisha mwalimu ni ule ubunifu wako na ule kule kujiongeza kwako. Biblia unajifunza namna ya kuitambua Biblia, lakini kadri unavyoendelea tunahitaji kujifunza namna ya kusoma Biblia na kuielewa. Jifunze kanuni za kusoma Biblia na kuielewa. Usitegemee tu yale ambayo umeyakuta umesema hiki ni hiki hiki. Kwa hiyo watu wanafuata, hawatumii maombi na kusoma Biblia na kuchunguza. Ni kama vile mtoto ambaye amepewa kitabu cha majibu darasani, hatumii akili yake, anatumia tu majibu yale anayo. Biblia inahitaji maongozi ya Roho Mtakatifu, kusoma na kanuni na kujua hapa Mungu alikuwa na maana gani. Kuijua Biblia ndiyo njia pekee ya utumishi. Naweza kuongeza hapo kwamba lakini tujiongeze. Tunapenda kusoma Biblia. Biblia ni mafunuo. Biblia sio sayansi. Biblia sio kwamba ni kitu hiki na Biblia ni ufunuo wa Mungu.